Welcome. Thank you for your continued support, my brother, my sister. Sorry. Shukran sana kwa kuendelea kunipatia support yako. Leo nataka kuzungumza kuhusu style ya kupakatana. Style ya kupakatana ni ile style ambayo kwa mtazamo wangu huwa inakuwa iko tamu sana. Kwanza, jambo la kwanza unalopaswa kufanya ni usafi. Mimi husisitiza kwa jambo la usafi kila wa mara, kila wakati, sababu usafi ni kitu ya muhimu sana. Jambo la pili, katika ile hali ya usafi, nyoa. Nyoa, usije ukamuumiza mwenzako, especially kama wewe ni mwanadada. Yes. Alafu unaelewa kuwa hii style ya kupakatana iko na sehemu mingi ambazo unaweza zifanya. Sehemu ya kwanza ni kwa kiti ambayo mimi huita dining chair. Hii style ni ile ambayo mwanamume anaketi akiwa ameangalia ama ameangalisha mgongo. Ile design ya kawaida tu ya kuketi kwa kiti. Alafu kuni inakuwa imesimama, so una slide mbele kidogo. Ukislide mbele kidogo, mwanadada anakuja anaikalia. Akiikalia anaikalia kitaratibu, pole pole. Ile yenyewe unasikia vile inaingia pole pole, yani kwa raha na kwa utamu, unaelewa? So akiikalia kitaratibu, unahisi kana kwamba ile nunu imekuwa tight na inasukuma kitu ndani. Sasa akiwa ameshaikalia yote, unajua anaketi akikuangalia, facing you. Alafu unaweka zile nyonyo zake kwa mdomo wako. So unamumunya ile nyonyo yake na yeye ana wind her waist. Pale akikuzungushia pale, anasukuma mbele, anarudisha nyuma. Na wewe unakuwa umemhold, umemkumbatia na yeye amekushika pale kwa shingo, unaelewa? Alafu sasa anasugua. Unajua hii design ni tamu whereby anaweza akasugua kinyambe chake na pia ile kuni imegusa pale ndani mpaka kwa G-spot, inakuwa iko tamu. Alafu kuna ile style ingine yenyewe bado hiyo hiyo tu, anaketi lakini sasa anakuangalishia mgongo pale. Hiyo position ni ile yenye unaweza ukamdara all the sides, kwa makalio, kwa nyonyo, kwa ile kinembe unakigusa ukisugua vizuri. Kwanza hiyo anasikia utamu kabisa, na ile anafanya ni kama ana bounce on it, ana bounce on it, alafu anajisukuma mbele, anajirudisha nyuma, anajisukuma mbele, anajirudisha nyuma, alafu mnaenda mnamalizia pale kwa bed. Pale kwa bed ni ile yenye unaekelea mgongo wako pale kwa mbele ya kitanda, unaelewa? Kuna ile ambao huwa inakuwa mbele ya kitanda ama kwa ukuta huko mwisho, mahali popote pale ambapo utahisi uko katika position ambayo si ya kukuumiza we mwanaume, alafu una slide kidogo tu, unaekelea pillow pale nyuma kwa mgongo, alafu anakuja anakalia. Akikalia anafanya kana kwamba ameslide nyuma pia. So hii kitu anaikuja anaikalia, mazee, yani ana mbele anarudi nyuma, anaenda mbele anarudi nyuma. Na mazee, hii kitu wakati unacheki vile inaingia ikichomoka, inaingia ikichomoka, inakupatia raha zaidi. Alafu pia ukiwa katika hiyo position uko na uwezo wa kumrub kile kinembe, unakisugua vizuri na anaisukumia ndani, anaiwachilia. Alafu pia unaweza ukamshika zile nyonyo vizuri, mwanadada anasikia utamu, na hivyo hivyo ndio utasikia mnamwaga kwa pamoja. Na unajua ukimwaga kwa pamoja, unajua unamwaga kule ndani. Bro, nenda kajaribu hii style manze. Hii style ni tamu. Asikudanganye mtu, kudinyana ni ile, kudinyana kuko tu on another level na ni tamu tu sana. Asikwambie mtu bana.